Hivi ndugu yangu, nikuulize kitu kimoja tu. Unajua mimi wakati nimelala nikawa naonyeshwa kabisa kwamba ndani kumeingia mtu. Alafu nashtuka hivi nakukuta wewe umesimama hapo. Hauna hata haja kunieleza kwamba wewe ni nani. Nimeshagundua kwamba wewe ni mchawi. Hivi huoni shida kwamba kuja kwa nyumba ya mchungaji? Mchawi unakuja kuniloga mimi mchungaji? Aise, kweli wachawi mna ujasiri wa hatari sana. Ila naweza nikakushauri kitu. Bado hujapotea. Unao nafasi ya kumrudia Mungu ukaacha kile unachokifanya. Nini maana ya uchawi? Au unapata faida gani unapokuwa mchawi? Kwa leo nitakuacha uondoke, ila pia nitaomba neema ya Mungu ikufuate huko unakokwenda. Ukae utafakari maisha yako ya leo na baadaye, kwamba nini mwisho wa uchawi wako, au ni faida gani utaipata endapo utaendelea na uchawi wako. Leo umeninasa, leo umeniweza, lakini nakuhakikishia mchungaji, siku nikirudi utaiona nguvu yangu. Acha nirudi kwenye mizimu, acha nikaombe mababu, watanisaidia, watanijaza nguvu, na nikirudi utakipata cha mtema kuni. Leo umeniweza kwa maombi yako hayo. Sema nini? Nimekuja bila kujipanga. Mimi uchawi wangu haujawahi kufeli hata siku moja. Na unaponiambia hiyo neema inifate, hakuna kitu itanifanya mimi. Nilishashindikana, kijiji kizima kinanielewa mimi ni nani. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, nikirudi nitakuja na zawadi yako. Umenielewa mchungaji? Lazima nikulimishe, hata kama wewe ni mchungaji utalima. Yaani huo muda ambao unautumia kunipiga mikwara ungeutumia kutafakari maisha yako ya leo na ya baadaye. Ungetafakari jinsi ya kumrudia Mungu, ukatubu dhambi, ukapiga magoti, nikakuombea toba kuliko kunipiga mikwara. Siwezi kulima, siwezi kutumikishwa na uchawi, siwezi kutumikishwa na chochote ambacho kipo chini ya jua. Naye muogopa ni Mwenyezi Mungu tu. Ila wewe na leo nakuacha tu, kwa kuwa basi tumeambiwa tusamee 7 mara 70. Nilipashwa nikuache hapa mpaka ifika asubuhi, uzalilike, ili hata siku nyingine usije ukarudi tena kuzoea nyumba za watumishi wa Mungu. Sisi tunalindwa na malaika, tunalindwa na Mwenyezi Mungu aliyeko hai, tunalindwa na damu ya Yesu Kristo ambayo haijawahi kushindwa, haijawahi kufeli popote pale. Ila wewe na mashetani yako hayo, ona mpaka umeshindwa kuondoka. Neema ya Mungu ikutangulie. Tafakari maneno yangu kisha chukua hatua, kwa sababu bado Mungu anakuhitaji. Ndio maana amekuelekeza uje kwangu na imani.